Kuna other, that is a story nikiangalia hapa concerning the counties, na ni vizuri pia hiyo story pia inaelekea wakati tunaongelea mambo ya development issues. Nikiangalia hapo control of budget, that is Margaret, that is Nyakango, anasema ya kwamba counties struggling to raise own revenue as arrears grow. That is according now to the COB, ambayo that is the ofisi hiyo, that is the control of budget, anaweza kuelezea, because the control of budget, yeye kazi yake ni kufanya regulations, kuangalia that is the balancing, that is ya pali that is pesa inatoka inatumika vizuri na mambo yale mengine ambayo yako pale. So the COB has revealed low performance by counties in own resource revenue collection in the first quarter financial year of 2025, that is 2026. So that is wanasema pia hapa the first quarter ambayo ndio iko hapo, collectively, well, that is the counties only generate, that is 13.9 billion in own, that is a source revenue. So the amount presented 15% of the annual targeted of 93.8, that is 9 billion, but had increased by 10% compared to a similar period of financial year of 2024-2025, when the county governments, that is collectively receive a total that is of 12.68 billion. So that is pia kumekuwa na underperformance in revenue generation that has led to budget shortage falls, hindering the full execution of the planned activities kwa some of the counties. So six county government collected, that is a 10% or less of their own resources revenue targeted. That is while 31 counties collected between 11 and 19% and 10 counties achieved, that is a 20% or more. That is according now to the report ambao that is wameweza kupatiana hapa. Na that is pia kuna some that is specifically kama anasema hapa revenue targeted wa kulikuwa na Samburu County 40%, Garissa that is at 36%, Narok 35, na hizo kaunti zingine ambazo nikiangalia hapa that is wameweza kusema. On the other hand, that counties ambao pia zilikuwa na low production of their own revenue, nikiangalia hapa ninaona pia kuna some of the counties ambazo pia wameweza kuzi highlight hapa. So this is just that is according now to the office of the COB, wakijaribu kuangalia the stability, the performance of this county government. Na unajua the county government kuna ile system yao wako nayo collect, that is the funds. So huwa wana collect all this revenue, then the revenue inarudi inaenda now to the national government. Hata sasa ndio wanaweza kugawa, that is hizi pesa vilivyo ambavyo vinafaa. So if kuna hizi that is a challenges ambazo the county government wana face, especially wakati wana generate revenue, kama kunaweza kuwa na mikakati ambayo inaweza wasaidia ndio waweze kuimprove, because if at all all those counties, that is wana generate 13.9 billion kutokana na their own resources, it means that this fund can be used on something else. It means that kukiweza kuwa na certain plan, inamaanisha that is the county kuna mambo fulani ambayo wanaweza kujimanage before the national government iweze, that is come in hand. Because unajua kuna mambo ya mishahara, kuna mambo ya other county development activities ambazo wako nazo. And it is a good report that also needs to be sat down with the Senate, that is the Council of Governors, wakae chini waone that is what mechanism can they use in order now to improve the revenue collection ambayo iko hapa, because saizi kitambo unajua watu walikuwa wanaona the county government wanajaribu, watu wanajaribu kudodge mambo ya license, mambo yale mengine. Saizi ukiangalia hizo activities zime reduce because watu that is wamechukulia hiyo initiative ikiwa yao. So watu licenses wanachukua siku hizi. Maybe ni kitu ingine, pengine kuchelewa kulipa, ama pengine unakuta kama ni wale hawkers, pengine unakuta maybe wanauzia mahali haifai. Watu wengi saizi wamejitahidi, that is kuweza kuchukua kama ni vitu kama licenses ambayo pia ina increase the revenue activities among the other issues ambazo the county government iko na. Then at the same time, the other thing that they need also to do is to see each and every county iko unique in its own way. So kuna county ambayo iko very rich in agriculture, kuna county ambayo iko very rich in sport activities, kuna other county pia tuliona that is pia kuna gold, kuna other minerals ambazo ziko pale. So wakiweza jaribu kuestablish each and every county na uniqueness yake, inaweza kuwa mzuri. Hata zile counties ambazo wanasema ni dry land ambazo ziko kule northeastern, kuna kitu ile unique ambayo hiyo each and every county iko nayo inaweza tusaidia, that is kuweza kugenerate, that is the revenue collection from the county itself.
Okay.